Lakini nami kwa kuongezea kidogo, tukiangalia somo letu la Injili linasema Yesu alitembelea miji yote na vijiji vyote, akafundisha katika masinagogi yao, akihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila namna. Tumsifu Yesu Kristo. Aliponya magonjwa yote, lakini akaongezea na udhaifu wa kila namna. Wakati mwingine tunaweza kuwa tunaumwa, kumbe ni udhaifu tu wa imani ambayo tunao. Tunaweza tukawa tunakuja jumuiya, tunamaliza jumuiya, tunaenda jumuiya za ulimwenguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kwa wasiomwamini Kristo. Sasa Yesu alivyowatembelea wale baada ya kuhubiri na kuwapa ufunguo wa ufalme kwa neno lake, baada ya pale aliponya magonjwa yao kwa wale ambao walikuwa na changamoto za magonjwa. Manake tunapoenda kanisani, tunahubiriwa neno, liturujia ya neno, afu inakuja liturujia ya Ekaristi Takatifu. Ekaristi Takatifu ndipo tunapoenda kuponywa sasa yale ambayo kwenye neno ya nini hatujayasikia. Ndio maana tunasema ulai mwili wangu na kunywa damu yangu, ukaa ndani yangu nami ukaa ndani yake. Maana kama upo ndani ya Kristo na yuko ndani yako, hakuna ugonjwa utakao kusumbua. Ndio maana wakati fulani nilikuwa nasema kwenye mahubiri fulani hapa, padri anaponyanyua mkate, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivyo kunikumbuka. Amesanyua juu pale, akinyanyua juu, maana yake Yesu mwenyewe ndo anaambia jamani, hebu niambieni mna changamoto gani? Pale ukisema una mahitaji yako pale na madhaifu yako, Yesu anaenda kusema na wewe. Katika kanisa Katoliki sio lile kanisa la kusema la kukemea pepo, piga pepo mnalala chini. Na sidhani kama Yesu alifanya vile. Alikuwa anasema tu ondoka, pepo wako amefanya nini? Ametoka. Tumsifu Yesu Kristo. Tukiangalia ule mstari wa kwanza ile sura ya 10 kwenye ya Mathayo, Yesu alipowaita wanafunzi wake aliwapa uwezo wa kuponya lakini pia na kufukuza pepo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa maana yake na ule uwezo aliwapa wale mitume, maana yake ni sisi hapa. Je, ni kwa nini sasa sisi hatuna uwezo wa kufukuza pepo? Tumsifu Yesu Kristo. Ni kwa sababu njia zetu zenyewe zina nini? Tumsifu Yesu Kristo. Njia zetu zina nini? Zina mchanganyiko, zina machanganyo. Kuna nyimbo ya kanisa Katoliki ni nzuri kabisa, inaitwa Mchanganyo, Mchanganyo, Bwana Yesu Mchanganyo. Yaani maana yake ndio ile tumesema haueleweki, hatueleweki. Sasa hatujui ni wakati gani unaongea, ni Yesu anaongea kwenye mdomo wako. Kwa sababu tutakuwa hapa tunasali, tukitoka hapa tunamsema mwenzetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumekuja kusali jumuiya, tunaenda pale, tunatoka tu hapa hapa, tunaweza kusema yule anakujaga tu kujirani kwake. Yule aje jumuiya, yule afanye vile, yule atoe mavuno. Tumsifu Yesu Kristo. Kazi yetu ni kuombeana. Tuombeane. Tukiombeana hivi ambavyo Yesu alisema, Yesu akaita wanafunzi wake 12 akawapa uwezo wa kufukuza pepo wachafu na kuponya magonjwa na maradhi yote. Yaani maana yake hakuna maradhi ambayo yapo katika miili yetu ambayo Yesu hakutoa uwezo ya kuyatoa. Iwe ni kansa, iwe ni nini. Ukishakuwa na imani na ukakemea ule ugonjwa, unaenda kuisha. Lakini lazima tujue Yesu alitupa masharti. Ukitaka kunifuata lazima ujikane, ukatae njia zote chafu ambazo ulishapita, useme sasa naenda kwa nani? Kwa Kwa Bwana. Biblia ikatukumbusha kuna wakati baba mmoja alikuwa na watoto wawili. Wale watoto wakasema, baba, tumekuwa sasa hivi, tumsifu Yesu Kristo, tupe sehemu ya urithi wetu. Mmoja alipewa akaenda kutapanya huko, si ndio hivyo? Alivyomaliza, alivyoanza kupata shida, ili arudi katika ufalme wa mbinguni, cha kwanza aliamua kufanya nini? Kujikana na kukata ile hali na kukata kauli na kusema sasa naondoka, narudi nyumbani kwa baba yangu. Nini kilichotokea ndugu waumini? Baba je, alimsamehe kumsamehe? Alirukaruka kurukaruka. Sasa na sisi katika maisha yetu hivi tulivyo, tunakosa hizi nguvu kwa sababu ya mfumo wa maisha yetu. Tukikata kauli leo na kusema leo, kuanzia leo, aina hii ya maisha ya udhaifu ambayo nilikuwa ninayo ya kusengenya, ya kwenda kwa waganga kienyeji, leo unaenda kwa Yesu kuombewa, kesho unaenda kwa mtu ambaye twende kuna mtu atakupa dawa ya mitishamba, atakuzungusha zungushia, atakutemetemea mate. Hahitaji Yesu, hamtaji Mungu, anasema nenda utapona. Halo, pale tumechanganya. Sasa hapo Mungu yuko upande gani hapo? Unasema Yesu atakuokoa kweli? Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana Yesu anatuambia alivyoita wale wanafunzi wake 12, aliwapa uwezo wa kufukuza pepo wachafu. Na sio kwamba aliwapa uwezo wa kufukuza pepo wachafu, hakuwapa uwezo wa kutokuingiliwa na pepo. Ndio maana kati ya wale 12 kuna mmoja pepo alikuja kumwingilia akamsaliti Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusijione tumesimama, tukielemea kidogo tu pepo anafanya nini? Anapita na wewe. Unasema huyu ni katibu nayemjua mimi kweli? Mbona asimuelewi? Kwa sababu kuna sehemu sikusimama katika wakati wangu, kapita na mimi. Tumsifu Yesu Kristo. Unakutana na katibu kapita na jumuiya nzima. Unasema huyu ni katibu anayetuongoza. Ni kwa sababu sikusimama katika zamu yangu. Kwa hiyo neno letu la leo tunapoambiwa mnapokwenda hubirini, ufalme wa mbinguni umekaribia. Ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepewa bure, toeni bure. Iko very clear. Kuna baadhi ya watu wamepewa hizi karama, wanazitumia kwa ajili ya manufaa yao binafsi. Ni kweli Injili ilituambia mtakapoenda, watakapokaribisheni ingieni, wasipokaribisheni kunguteni nini mavumbi ya unifanya nini, ondokeni. Aliposema wakaribisheni, maana yake wale watu wanaohubiri watakula wapi? Wanakula kutokana na huduma ambayo wanaifanya nini, wanaitoa. Wanatoa huduma bure, lakini sisi tunakumbushwa kuwa na shukurani. Tumsifu Yesu Kristo. Kuwa na nini? Ni shukurani. Ndio maana sasa hivi tupo kwenye ujenzi wa kanisa, nyumba yetu ya kanisa, nyumba ya Bwana. Je, katika mwaka unaisha sasa 2025, ni wangapi walianza tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025 na hawapo? Lakini wewe bado unampa Mungu shukrani gani? Kwa sababu itakuja sehemu Mungu amesema toeni bure, akaanza kusema hata sadaka sitakiwi nitoe. Tumsifu Yesu Kristo. Hata sadaka sitakiwi nitoe. Hapa tumeongelea habari ya karama. Ile karama isiyo na masharti kwamba ili nimponye pepo nipe ng'ombe mmoja, ili nimtoe pepo nipe 100,000. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu hataki hiyo, anataka tu ukishaponywa kuwa na shukurani. Tuna wale wakoma 10 waliponywa, akaambia kajionyesheni. Mmoja alirudi akamwambia mimi nimefanya nini? Akauliza wale wengine wako wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Ni vivyo hivyo na sisi, Mungu anatupa zawadi nyingi, anatupa watoto, anatupa mali, anatupa kazi. Zile kazi zitaendelea kustawi kama tunakuwa ni watu wa kumtolea shukrani. Ile shukrani inaenda kulinda. Ndio maana utakuta mtu unapata hela kwa sababu humkumbuki Mungu, unashangaa tu ka ugonjwa kamenyanyuka kwenye familia, ka kifo kametokea kwenye familia, ile hela inaendelea kutibu nini? Changamoto. Ukikaa sawa, Ukisema nimepata hii, inatokea kingine. Tumsifu Yesu Kristo. Uone ukikua. Kwa hiyo kwa maneno haya tumpe Mungu shukrani, tumpe Mungu shukrani, tumpe Mungu shukrani. Tumsifu Yesu Kristo.